Ninafurahi sana kujiunga na Yanga, timu ambayo ninaipenda, na ninafurahi kurudi ndani ya kikosi ambacho niliwahi kukitumikia. Hiyo ni nukuu ya nyota mpya wa Yanga Metacha Mnata ambaye ametambulishwa kuwa mali ya Yanga rasmi katika usajili wa dirisha dogo kwa msimu wa 2022-23. Ametoka ndani ya Singida Big Stars, anarejea ndani ya kikosi cha Yanga ambacho kinanolewa na kocha mkuu Nasreddine Nabi. Kipa huyo aliwahi kutumikia Yanga kabla ya kukamilisha mkataba wake na kuachana nayo, kisha nafasi yake akachukua Eric Johora. Johora hakuwa na mwendo mzuri ndani ya kikosi cha Yanga kwa kuwa hakuwa na uhakika wa kuanza kikosi cha kwanza ndani ya Yanga, na badala yake alikuwa ni kipa namba 3. Kipa namba 1 ni Djigui Diarra, namba 2 ni Abutwalib Mshery ambaye huyu pia ni muzawa ndani ya kikosi cha Yanga. Miongoni mwa timu ambazo Mnata amecheza ni pamoja na Mbao FC, Singida Big Stars, Polisi Tanzania na sasa anarejea ndani ya kikosi cha Yanga. Anakuwa nyota wa 4 kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kuanza na Mudhathir Yahya, nyota mwingine Mamdu Doumbia na Musonda ambaye ni mshambuliaji aliyeanza mazoezi na kikosi cha Yanga. Ikumbuke kwamba Mnata alikuwa kwenye kikosi cha fainali ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar dhidi ya Mlandege FC wakati huo walipokuwa na jezi ya Singida Big Stars. Timu hiyo ilipoteza kwa kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Mlandege na kugotea nafasi ya pili 2023.